Naam, wakurugenzi watatu wa halmashauri za Kigoma Ujiji, Kigoma Vijijini na Pangani wamesimamishwa kazi kutokana na halmashauri zao kubainika kupata hati chafu kupitia ripoti iliyokabidhiwa leo kwa Rais Dr. John Magufuli na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais amepokea ripoti 6 Ikulu jijini Dar es Salaam ambazo licha ya kuonesha dosari kwenye halmashauri tatu, lakini kuna hatua nzuri zimepigwa, hatua iliyosaidia nchi kuwa na hati zinazoridhisha kwa kiwango cha wastani wa 90%. Rahabu Fred na maelezo zaidi.
Ripoti ambazo zimekabidhiwa kwa rais ni pamoja na ripoti ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, mashirika ya umma, miradi ya maendeleo na ukaguzi na ufanisi. Punde baada ya kukabidhiwa, rais akaanza na wakurugenzi wa halmashauri tatu ambazo zimepata hati chafu.
Mimi nafikiri saa nyingine tuchukue hatua. Kwa vile waziri wa TAMISEMI yuko hapa, wakurugenzi wa wilaya hizo wasimamishwe kazi leo. Inawezekana si vizuri sana, lakini nafikiri tuanze kuwa tunachukua hatua. Sasa ameshazungumza hapa ripoti, na Asadi huyo ni mtu wa Mungu, hawezi akasingizia mtu. Ameyaona mabaya yaliyotendeka, na hawa kwa sababu mimi ndio huwa nawateua na wametajwa hapa, wameaibisha nchi nzima, wenye hati chafu ni halmashauri mbili, na mimi na uwezo wa kusema simamisha, basi tusimamishe uchunguzi vizuri wa hizo hati zitakavyokuwa, na katibu mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninajua mumenyamaza kwa sababu wengi wenu hampendi tuchukue hiyo hatua.
Kando na suala la hati chafu, rais pia akagusia mgogoro wa kuchelewa kujengwa kwa makao makuu ya wilaya ya Bumbuli.
Zimeshapelekwa kule bilioni 1.5. Viongozi wa eneo hilo wanabishana, wamebishana kwa miaka kadhaa, ujenzi haufanyiki. Baadaye mkuu wa mkoa akasema basi angalau tuzichukue hizi fedha tuzijenge hospitali ambayo nayo ni mahitaji kamili ya hapa. Bado amepingwa. Jana nikatoa instruction, fedha hizo zirudishwe hazina, zitapelekwa kwenye wilaya zinazohitaji. Na viongozi wanaohusika kubishania hilo wengine ni viongozi wakubwa kabisa, including wabunge. Kwa hiyo unaweza ukaona matatizo saa nyingine ya hazina wanayoyapata, wanapeleka fedha viongozi kwa sababu ya political reasons zao au maeneo yao, bado ni wilaya hilo hiyo au jimbo hilo hilo, wanaanza kubishana na wanawacheleweshea wananchi maendeleo yao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma nao walipewa nafasi ya kuzungumza.
Tarehe 29 tutakuwa na baraza la kazi la mawaziri wote, ambako pia na mimi nitapata fursa ya kuwapa majukumu hasa yanayotokana na ushauri uliotokana na CAG, ili kila mmoja kwa mamlaka yake akafanyia kazi, na baada ya hapo yale ambayo yatakuwa juu ya mamlaka yao basi tutaleta kwako kwa ushauri na miongozo.
Mfumo wa mahakama kwa masuala ya kodi yanaanzia kwenye bodi, yanaenda kwenye baraza, baadaye yanafika katika mahakama ya rufani. Kwa bahati nzuri, mahakama ya rufani tunafuatilia masuala ya kodi na tunayapa kipaumbele. Kitu ambacho naweza kukuahidi Mheshimiwa Rais, tutarejea kumbukumbu zetu, tutatathmini ni wapi mashauri haya yamekwama, na kama kuna changamoto tutatoa ushauri wetu kama inavyostahili.
CAG Profesa Saad akaeleza kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa kwenye ripoti hizo, kwani hati nyingi zimekuwa ni za kuridhisha.
Mashirika ya umma ndio wanaongoza kwa sababu mashirika ya umma hati safi ni 96%, asilimia 96. Ambao wanafuata hapo ni mamlaka ya serikali za mitaa ambao wao ni asilimia 90 hati safi, na mwisho lakini si mwisho sana ni serikali kuu ambayo hati safi ni asilimia 86. Kwa hiyo ukisema 1, 2, 3 ni mashirika ya umma kwanza, serikali za mitaa pili, na tatu serikali kuu. Sasa serikali kuu tatizo lake ni kwamba ndani ya ripoti hizi kuna vyama vya siasa 7. Ukitoa vile vyama vya siasa 7, serikali kuu inakuja kuwa asilimia 90. Kwa hiyo inalingana na serikali ya mitaa. Sasa ukweli ni kwamba vyama vya kisiasa Vinatupa dosari kubwa katika hesabu zetu za serikali kuu, na tatizo kubwa hapa ni uwekaji wa hesabu zenyewe. Hatujakubaliana bado, na hii ni kazi ya Registrar of Political Parties, mfumo gani watumie katika kuweka hesabu zao.
Ofisi ya CAG imetoa asilimia 90 ya hati za kuridhisha, asilimia 8 ya hati za mashaka, asilimia 1 hati haziridhishi na asilimia 1 nyingine ni hati mbaya.
Moja ya halmashauri zilizopata hati chafu ni ya Kigoma Ujiji. Meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Hussein Ruhava amepokea kwa mikono miwili hatua za kung'olewa kwa mkurugenzi wake, akidai kuwa walitamani hatua hiyo ingefanyika miaka takriban miwili iliyopita, lakini mapendekezo yao kwa serikali hayakuzingatiwa. Hata hivyo, kwa sasa manispaa hiyo inakaimiwa na Dr. John Shauri baada ya mkurugenzi wake Judethos Mboya kustaafu mapema Januari mwaka huu. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro.
Na nyuma yangu ni jengo ambalo baraza la madiwani hufanya vikao na kupika shughuli za maendeleo mbalimbali kwa ajili ya wananchi wa manispaa. Hapa nyuma yangu kwa maana ya kulia ndiko ambako kuna ofisi ya meya ambaye pengine tumetaka kupata ufafanuzi baada ya kauli ya rais.
Moja ya jambo la msingi ambalo mimi kama meya pamoja na baraza langu la madiwani ilikuwa ni kuonyesha namna gani baraza la madiwani linapinga au linatoa kutokuwa na imani na mkurugenzi wa manispaa. Ni jambo ambalo binafsi nitoe pongezi kwa rais.
ACT na ilitazamwa kwamba ingekuwa kama mfano kuhakikisha mambo yake yanakuwa sawa. Inapotokea mnatazamwa hivyo halafu hati chafu inatokea hivyo, inakuja picha gani hasa?
Kwa sasa ni mapema sana kujua kwamba hizi ndizo sahihi, lakini kama meya, taarifa nilizo nazo, tunayo changamoto ya mahesabu ya tangu mwaka 2014 15.
Nakutana na katibu wa CCM wa wilaya Nyirembe Barnabas, anazungumzia hatua ya serikali chini ya vyama vya upinzani hapa manispaa Kigoma Ujiji. Miaka mitatu mfululizo wanapata hati chafu.
Watakosa fedha kwa ajili ya miradi, watakosa fedha kwa ajili ya huduma za afya na mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine watakapokuwa wamekosa fedha za kuendesha halmashauri kwa maana ya miradi, wasije hawa watu wakageuka, maana ni wazuri sana kugeukia upande mwingine wa serikali.
Ni doa kwa upinzani kwa sababu ndio wakosoaji wakubwa wa serikali iliyoko madarakani, hasa hii awamu ya tano.
Huyu mkurugenzi aliyopo ni mpya, hana hata miezi miwili. Sasa huyu wa miezi miwili, Mheshimiwa Rais anaenda kumtangaza kwamba waziri amsimamishe kazi. Huyu kosa lake liko wapi?
Upinzani wanatazamwa kama watu wanaoikosoa serikali.
Yes.
Lakini haya ambayo wamekuwa wakiyakosoa yanawakumba mara tatu mfululizo.
Ni hati chafu kwa sababu bajeti iliyopangwa kwenda kule ni 100%, lakini imetekelezwa kwa 30%.
Kama itagundulika sisi ndio tuko kwenye uchunguzi utaonyesha kama sisi ndio moja kati ya watu ambao tunahusika kwenye kuleta hati hii chafu, tunapaswa kuwajibika.
Hizo ni kauli za wananchi wakongwe wa siasa, lakini pia Chama cha Mapinduzi pamoja na manispaa, ikiwa ni muda mfupi baada ya maamuzi ya rais kumsimamisha kaimu mkurugenzi wa manispaa Kigoma Ujiji kutokana na hati chafu, ikiwa ni mara tatu mfululizo na kuvunja rekodi kwa hapa manispaa Kigoma Ujiji. Naitwa Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.